Kuna watu waliuliza maswali. Nataka niwaambie leo, serikali yako, intention yako ni kufanya watu wawe wafanyabiashara na wanao wawe na uwezo mkubwa wa kujiendeleza. Your Excellency, number one, yesterday I was asked, mbona iliongea mambo ya pwani, hujaongea mambo ya Lake Victoria, Lake Turkana na kwengineo? I want to confirm here to the country today that miezi 6 iliyopita tulipeana katika Lake Victoria cage farming ama uvuvi wa cage kwa 109 groups. Kila mkulima, kila kikundi tulipeana 33,000 fingerlings na feeds. Juzi wamevuna, na kwa mara ya kwanza kikundi cha watu 20, Your Excellency, wamepata mavuno ya milioni 13 for 13 million shillings, Your Excellency. For the first time, Your Excellency, we are building two big markets in Lake Victoria. Barafu, samaki, utengezaji na safe keeping of our fish. Hapa Mombasa, Pwani oye! Kwale oye! Mombasa oye! Hapa Mombasa, Your Excellency, Kisauni tuko na fish landing site. Likoni tuko na soko la samaki. Kwale tuko na Namaret 1.4 billion. Tuko na 2.7 billion ya bandari ya kileo ya samaki katika taifa letu kwa mara ya kwanza. So Your Excellency, kazi bado hii inaanza tu. And I want to say this, vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Your Excellency, it is not about the money you are giving today. It is what you inculcating in the minds and the hearts of the people. What you are doing today is not only empowerment, but you are creating business environment and business mindset for the young people of our country. We have a responsibility to carry on with the mantle in our relevant ministries. So nataka nikuhakikishie, Your Excellency, masoko tutajenga, landing site tutajenga, wavuvi tutawapa meli, safety za baharini na nini tutaweka. So vijana, mko na furaha, mko na furaha. Mambo ni namna hii, si namna hii? Hebu nionekane kwa kidole, mambo ni namna hii ama si namna hii? Mombasa mambo ni namna hii, si namna hii? Kwale ni namna hii, si namna hii? Enua mkono, simu itaingia, pesa iwepo. Enua mkono juu, enua mkono juu. Mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe, mambo ni mbwe. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni fire si fire? 2027 tuko na nani? 2027 tuko na nani? Hapo mbele tutapangana, Mungu akutusaidia. Asante sana mheshimiwa.